Kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye
Asije akamwona.
asije akampiga. Somo langu linasema alama. Kwa hiyo pointi imebebwa na mstari wa 15. Inasema kwamba Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kaini ilihitajika alama ya ukumbusho wa kwamba kuna namna ambavyo alifanya kosa, ni kweli, lakini baadaye alipopewa adhabu na Mungu akawa anazungumzia juu ya kosa lake kwamba ni kweli nimefanya hili, lakini hii adhabu ni kubwa sana mbele zangu, siwezi kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ili kuona hivyo sasa, kuweka ukumbusho kwamba kila popote atakapomuona Kaini ni lazima aone kitu alichokiweka ndani yake kimtambulishe kwamba huyu alishawahi kufanya hivi na akafanya hivi, kwa sababu alama pia inasimama kwenye makubaliano au mkataba. Kwa hiyo baada ya kuwekewa ile alama ndo naambiwa kwamba atakayekuona wewe akakupiga akakuua, mimi Bwana nitamlipizia kisasi mara saba, kwa sababu kilichobeba ni nini? Ile alama aliyowekewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamuona Mungu alipowakomboa wana wa Israeli, ilitakiwa aweke alama ya kujua kwamba, ili akiwa anawakumbusha kwamba mlitoka kwenye nchi ya utumwa na mkafika hapa mlipo sasa, lakini ili muwe kwenye neema, ili muwe kwenye kila kitu, ni lazima kuna mahali tuliweka makubaliano na alama yetu kwamba hakuna yeyote atakayekiuka hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliyeko mahali hapa, kumbuka siku ya leo kuna mahali ambapo utaenda level za juu, kwa sababu ni ibada ambayo itaenda kuweka alama kwenye maisha yako, maana ni siku ambayo unarejesha yale mahitaji yako uliyoandika kwenye ile kalamu uliopewa Jumapili ukaondoka nayo nyumbani. Baba akakwambia andika mahitaji yako yote ambayo unataka Mungu akutendee na ufanye agano na Bwana. Kwa hiyo maana yake ile ni alama ambayo itakuwa ni ukumbusho mbele za Bwana. Kila atakapokuwa anaona yale uliyoandika na ukatolea sadaka ukaweka madhabahuni, ndipo Bwana hata kama unapitia mapito magumu kiasi gani, anainua mtu yoyote yule kuja kukusaidia katika hayo mapito unayoyapita. Kwa hiyo agano ni alama. Agano ni alama. Ndio maana ili Mungu afanye jambo kwenye kila maisha ya mwanadamu lazima kuwe na alama yake anayoiona. Ndio maana leo umeharibikiwa, mambo yanaenda vibaya kwa sababu ulienda kwa waganga, umechanjwa chale, ile ni alama. Ndio maana unapotoka kwenye kijiji chako ukija huku, mchawi wa huku anakujua kwamba wewe una kinga na anaingia na haribu maisha yako. Kwa sababu gani? Una alama uliwekewa, ulichanjwa chale, ile ni alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiendelea sasa, unaona Mungu alipowatoa wana wa Israeli akaweka sanduku la agano. Sasa katika kuweka sanduku la agano, wewe msomaji wa Biblia nadhani unajua kuna nyakati sanduku la agano lilikuwa likitoka mikononi kwa wana wa Israeli, walikuwa wanapigwa. Kuna wakati sanduku la agano likiwa mikononi mwa wana wa Israeli, hata kama yaje majeshi, dunia nzima imeungana, hata kama wao ni wawili hawawezi kupigwa. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia ile alama aliyoiweka pale kuwa ukumbusho wa kuwapigania yeye. Kwa hiyo Mungu anapoweka alama kwenye maisha yako, haupigani wewe, bali yeye mwenyewe. Kila dhoruba unayopigana nayo anashuka kwa ajili ya kupigania wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiangalia hapa, ndo maana kwenye lile sanduku la agano, nifuatilieni vizuri sana. Kwenye lile sanduku la agano alikaa yeye mwenyewe Mungu Baba. Ndio maana unaona kwamba kwenye kitabu cha Agano la Kale kuna mambo mengi sana, maafa mengi sana yalikuwa yanatokea pale tu wale wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, kwa sababu yeye anakuambia yeye ni mtakatifu. Ndio maana alipomwelekeza namna ya kulitengeneza sanduku la agano, alipomwelekeza Musa akamwambia kwamba hapa weka hiki, weka hiki, weka hiki, lakini juu ya sanduku la agano weka kiti cha enzi na weka makerubi ili wakifunike kile kiti, ili mimi Ninapokaa pale kwenye kile kiti cha enzi ninapozungumza na nyinyi sasa nipate kujua au kuwajibu. Ndio maana unaona kabisa kuna watu special walioteuliwa kwa ajili ya kulibeba lile sanduku la agano. Kwa hiyo lile sanduku la agano lilikuwa likipita mahali, wewe kama sio special kwa ajili ya kile kitu kigusa tu unakufa. Kwa sababu gani? Alikuwa anakaa Mungu Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukihama sasa, tukirudi kwenye hii alama ya leo ambayo Bwana alipoangalia mahasi na watu namna walivyokuwa wanateseka, akaangalia mbinguni akasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayeenda kutuliza ile dhoruba la ulimwengu na haya mahasi yote yaliyopo? Akajitokeza Yesu Kristo wa Nazareti akasema, nitume mimi Baba ambaye nitaenda kuchukua zile dhambi za watoto wako wote ambao uliwaandaa kwa gharama kubwa, lakini wamekuasi wewe, wanaenda kwa waganga, wamekuasi wewe, wanafanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia vizuri utaelewa. Kabla sijaenda hapa, ngoja nikupe kitu kimoja. Niliota siku moja, niliota ndoto, ni taarifa.
Yes.
Nilipokuwa nimelala nikaota kuna mtumishi mkubwa sana wa Mungu ashawahi kuja madhabahuni hapa, tena rafiki yake na baba, akahubiri hapa vitu vikubwa sana vya msingi. Kwa nikawa namuona kwenye ndoto akiwa kwenye gari lake anaenda kufanya huduma mahali, lakini mimi sehemu niliyokuwepo kulikuwa na watu kama tunawafanyia huduma. Lakini sasa yule mtumishi alipofika ile eneo nililokuwepo mimi, akamwambia dereva wake kwamba nishushe kwanza. Yule dereva akamshusha. Alipomshusha pale, kulikuwa na mtu mmoja ambaye sasa alikuwa mbele yangu na anahitaji msaada wa Kristo, anahitaji kumjua Mungu, anahitaji utajiri wa Kristo. Sikilizeni vizuri. Basi baada ya kushuka yule mtumishi akaanza kufanya huduma eneo lile. Kuna makanisa yanakwambia usitumie maji, lakini kwenye ndoto yule mtumishi akafanya huduma, akaniomba chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Chupa ya maji. Maji kwenye Biblia inazungumzwa kwamba ni uzima.
Yes.
Maji ni uhai. Sasa kama wewe kanisa lako linakuzuia kutumia maji, maana linakuzuia uhai wako kuendelea kusurvive. Ndio maana katika madhabahu hii kuna neema ya Mungu ambayo haielezeki. Kwa hiyo baada ya kufika pale, aliponiomba yale maji, alichokifanya, yani ile chupa alitoboa juu kwenye mfuniko, akachola alama ya msalaba. Sikilizeni vizuri, yale maji yani akanyunyuzia hivi, akachola alama ya msalaba, alafu akamwambia yule bwana kwamba njoo simame katikati ya hii alama niliyoichora. Baada ya kuona vile, niko nashuhudia kwa macho yangu, sauti ya ikatoka, sio ya kwake yeye. Kuna sauti nyingine nikaisikia inaniambia kwamba hii alama unayoiona ameichora mtumishi wangu, ambao ni alama ya msalaba. Sauti nasema hii ndo alama iliyobeba utajiri duniani kote, hakuna alama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unataka maisha yako yakae vizuri kwa Kristo, amini msalaba.
Oh, hallelujah.
Wewe ambaye unataka magonjwa yako yaondoke, wewe amini tu msalaba aliofia Yesu Kristo. Hiki ninachokiongea sio kwamba ni kitu kilichonitokea kwenye ndoto, na Mungu alisema nitazungumza nanyi kwenye ndoto, akasema hii ndo alama ambayo imebeba utajiri wote duniani, dunia unayoiona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakaa nikatafakari. Sasa nilipokuja kutafakari, nikachukua Biblia nikajifunza, kuna eneo sasa ndo nikapata maana ya huu msalaba. Yesu alikufia msalabani. Ukiangalia huu msalaba, maana yake kuna kichwa chake kilitoka damu, si ndio? Kuna miguu ilitoka damu, si ndio?
Yes.
Mikono ilitoka damu, si ndio?
Ndio.
Mikono yote miwili.
Yes.
Alafu kuna ubavu ulitoka damu na nini?
Yes.
Kuna mtu amegundua kitu hapo? Kichwa ilitoka damu, miguu ilitoka damu, mikono ilitoka damu.
Yes.
Ambayo Yesu au Mungu mwenyewe aliyoitumia kwa mwanadamu, alichomoa ubavu wa mwanaume kwa ajili ya kumtengeneza nani? Piga makofi kwa. Kwa hiyo sasa, ili twende haraka haraka, muda wangu usiishie. Tukienda sasa kwenye hii alama, angalia Yesu namna alivyokukomboa, alafu wewe hujui. Bado naenda kwa waganga, bado naamini wachawi, bado huamini maji. Kwenye ubavu ilitoka damu na nini? Na maji. Na maji anasema ni nini? Ni uzima. Kwenye kile kisima alipokuwa na mwanamke Msamaria, akamjaribu kwamba naomba maji ninywe. Yule mwanamke Msamaria akaongea maneno mengi, lakini Yesu akamwambia, ungejua kwamba mimi ndimi maji ya uzima, na ukaniomba wewe maji nikupe mimi ambao hutapata kiu tena milele. Kama wewe uliojua hivyo na kujiconnect na hii madhabahu, hautapungukiwa kamwe kwenye maisha yako. Hautapungukiwa. Kwa hiyo tuangalie hapa kitaalamu. Unaona hapa nilichora, alafu huku kichwani andika Misali ile 16 mstari wa 3. Utaisoma kwa wakati wako, sisome. Utaisoma huku kichwani, andika Misali 16 alafu mstari wa 3. Ya Misali sura ya 16 mstari wa 3. Alafu hapa mkono wa kuume uko wapi? Sasa hapa kwenye mikono inasimama Misali ile ya 16, Misali ile ya sura ya 3, Misali sura ya 3 mstari wa 16. Hii ndio inaambatanisha mikono yote. Anasema na wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, alafu heshima na utajiri katika mkono wake. Mungu anasema kwamba hii ndio alama pekee yake iliyo na utajiri duniani, hakuna alama nyingine. We angalia hata watu wa duniani ni alama gani wanayoitumia, hata wakivaa shingoni ni alama gani? Ulishaona ni alama ya nyota na mwezi? Tunaelekezana vitu vya ufahamu. Watu wa duniani wenyewe wamejua hii siri, ndio maana kuta shingoni mwao wamening'iniza alama ya msalaba. Au bado hamjaelewa? Kwa sababu ndio alama pekee yake ambayo inaleta utajiri na utafuta wewe. Kwa hiyo inakulazimu wewe uamini, umwamini Yesu Kristo alipokufia pale msalabani, ndio kafuta yote. Sasa tuende kwenye miguu. Zaburi ile ya 119 na mstari wa 5. Zaburi ya 119 na mstari wa 5.
105. 105.
Ya, mstari wa 105. Okay, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Barikiwe sana. Mpigie makofi.
119.
Mchapie makofi kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ukivifuatilia vizuri hautakaa uteseke milele. Hautakaa usumbuke tena mtu kuja kukwambia kwamba eti twende huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi hii alama unayoiona hapa, na wewe vile ambavyo Baba amekupa kalamu na kukwambia ufanye agano, hii ndio ilikuwa ni agano la Mungu na nani? Na Kristo, kwa ajili ya kutukomboa sisi na kutupa ule utajiri tunaohitaji na kutupa ile afya tunayohitaji na kutupa wale watoto ambao tunawahitaji na kutupa zile mali tunazozihitaji. Ni lazima ilitakiwa ukombolewe katika ufahamu wako, ni lazima ilitakiwa utiwe nguvu.